Ananiita Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, lakini pia ni mkurugenzi wa Grace Products Limited na ni mkurugenzi pia wa Top Plus TV. Ali maarufu naitwa pia Mama Zoa Zoa. Yaani nina majina kama yote. Ni mama ambaye ninadili sana na vijana ambao wameangukia kwenye uraibu wa uvutaji bangi, kuchoma madawa ya kulevya, vijana wa mitaani. Hamu yangu kubwa ni kuhakikisha hawa vijana wanatoka kwenye uraibu. Na mbele yangu hapa niko na vijana wawili ambao walikuwa kwenye uraibu, lakini leo ni vijana ambao nimekuwa nikipenda kuzungumza nao sana na kwenda vijiweni kule walipo, nazungumza nao sana kwa masuala ya kiroho, lakini wakati mwingine tunakwenda kabisa katika masuala ya kimwili kwa sababu wao wanaishi katika mwili. Kwa hiyo kumtoa mtu huko ni lazima uende naye taratibu, na hawa mimi wanawachukulia kama watoto wachanga. Sasa hivi nimeanza sasa kuwakuza, kuwalea. Mtoto anapozaliwa anaanza kufundishwa, sio kwamba amezaliwa tu leo basi anajua kila kitu. Kwa hiyo hata uraibu nao pia uko hivyo hivyo, alivyoingia aliingia kwa urahisi, lakini kwenye kutoka hawa vijana inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nahitajika sana neema iwepo ya kuweza kuzungumza nao, ila niseme tu kwamba namshukuru Mungu sana, amenipa akili, amenipa na hekima ya kupita katikati ya hawa vijana. Lakini mwisho wa siku hawa vijana wameweza kunipokea vizuri sana, wameweza kunielewa, wameweza kunisikia, lakini na mimi nimeweza pia kuzungumza nao na kuwasikiliza. Na mara nyingi huwa napenda kujua kwa nini waliamua kuingia huku. Wengi wao wanazo sababu ambazo ziliwapelekea kuingia huku, sio kwamba walipenda. Wengine wazazi sisi tumesababisha, lakini mengine ni wao wenyewe kwa ukaidi wao tu wa kutokutaka kusikiliza wazazi, wakaamua kuingia huko wakiamini kwamba wakiingia huko basi kwa sababu na masuala ya kazi hakuna, na wazazi wamekuwa wakati mwingine wakiwalazimisha kufanya vitu ambavyo wao hawataki, basi wakaamua kuingia mtaani. Na wazazi wengine wakafika mahali wakachoka, wakaona kwamba basi mtoto akililia wembe tumpe, wakaamua sasa kujichana chana wenyewe. Kama unavyofahamu, hakuna mtoto ambaye anaweza kujiongoza mwenyewe akafanikiwa, sio kweli? Lakini wakati mwingine tunaweza tukatokea tu wazazi wengine wa pembeni tukazungumza nao na wakafika mahali wakaelewa, au wakamuelewa mzazi mwingine kuliko mzazi. Na yote hii wakati huu watoto wengi wamekosa hasa maadili, na wanafika mahali, anafika mahali anamzoea sana mzazi. Anapokuwa na ile tabia ya kumzoea mzazi, anamuona kama mwenzie. Kwa hiyo hata wakati mwingine mzazi akimshauri mtoto anakuwa mkaidi. Sasa vijana hawa ambao unawaona hapa ni kati ya vijana ambao nimeweza au wameweza at least kunisikiliza na kunielewa. Na nimekuja kugundua vijana wengi ambao wako mtaani ambao waliingia katika uraibu huu wana ubunifu wao. Kuna wengine nimekutana nao ni wajenzi, kuna wengine nimekutana nao ni wapaka rangi, kuna wengine nimekutana nao ni ma DJ, kuna wengine nimekutana nao ni wasusi, wafanya biashara wazuri tu, si ndio?
Fundi kompyuta.
Mafundi kompyuta, kuna wengine hapa ma IT, ma graphics designers, si ndio? Kwa hiyo nikasema kwamba wakati mwingine unapozungumza nao ni vizuri wakati mwingine tuingie hata kwenye vitendo.
Yeah, sure.
Sasa nikaiangalia nyumba yangu, nikaiona imefika wakati wa kuikarabati, kuipaka rangi. Kwa hiyo nikasema kwamba ebu huyu mmoja hapa anaitwa Seba na huyu anaitwa Sekani, lakini wote hawa wana utaalamu wao.
Seba. Sekani.
Sasa nikasema ili hawa vijana wasiweze tena kurudi huko, kwa sababu tayari wameamua kuacha kabisa kuvuta bangi, wameamua kabisa kuacha kukaa tena mitaani, wameamua kabisa kuacha kukaba, Si ndio vijana wangu?
Yeah. Ndio, ni kweli
Sasa tukiwaacha pia wakae idle, wakati mwingine yale mawazo anaweza akawapelekea wakajikuta wanarudi tena kule kule.
kabisa.
Kwa hiyo mimi nikaamua kwamba hebu niwape kazi hawa wanipakie ukuta rangi, na kama unavyoona wako kazini wanapaka rangi, na rangi ukiangalia kwa kweli vijana, kazi yenu ni njema sana,
Ndio. Nashukuru.
Asante sana.
na mmesema kwamba leo ndo
Asante sana.
Tunaikabidhi kazi
Tunakamilisha kabisa.
mnaikabidhi kazi.
ya rasmi
Nikawaambia nataka mpake rangi tofauti na mlioikuta kwenye ukuta, na katika rangi hiyo chagueni nyinyi, nataka nyumba yangu ifanye nini?
kabisa.
Ipendeze.
Pendeze.
Kwa hiyo hizi rangi sio kwamba nimechagua mimi, wamechagua wao. Wameanzia kwenye kibanda kile cha nje pale, kiduka changu cha nje. Nikisema kibanda na mimi nitakuwa najishusha. Duka la nje pale la customer care la Grace Product.
Kabisa.
Wakachagua pale nje wakapaka rangi ile unaiona ya shaba, kwa sababu lile ni container.
Ndio.
Wakalibadilisha muonekano wake ndio likawa vile rangi ya shaba, lakini nje hivi unavyoona wameamua sasa wakapaka rangi hizi ni za kwao, wamebadilisha wao. Geti nje wamepaka rangi ya mbao, ndani wamepaka rangi nyeusi, chini wamepitisha hiyo silver. Ukuta hapo unavyoona pia nao una rangi tatu, si ndio?
Tatu.
Kuna rangi, kuna hii inaitwa black matte, si ndio?
Grey, black mat.
Alafu amepaka rangi nyeupe, alafu amepaka rangi grey kwenye nguzo.
Ya grey nyeupe.
Sasa mwisho hii nyumba wakishamaliza kabisa, mnasema mnapaka kozi tatu, si ndio? Hii sasa hivi mko ya pili, mtaenda kumalizia kozi ya tatu, si
Koti tatu.
Ya tatu.
ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba hawa vijana kazi yao kama mnavyoona ni njema sana. Mimi natamani hata nyinyi wengine ambao mnaona, basi nitatoa namba zangu, mtaweka, mtaona namba zinapita hapo, mtaweza kunipigia na wakaja kwenu wakawapakia rangi. Nataka muamini kabisa vijana wamekuwa vijana sound kabisa, waaminifu, watendaji kazi wazuri, wanafanya kazi vizuri. Na yote hii ndugu zangu, wazazi wenzangu, ni katika namna ya kutaka kuhakikisha hawa vijana wasije wakarudi tena katika yale makundi. Naamini wakiendelea kuwa bizi, tutajikuta tunatengeneza vijana wote ambao walikuwa katika uraibu wanarudi katika hali ya kawaida, na hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kuwatoa hawa vijana huko. Sio tu kwamba mimi ninafanya kazi ya kuwafundisha tu kwa kutumia neno la Mungu, hapana, naangalia pia na namna ya kuwapa kazi ili waweze kufanya kazi, kwa sababu walishakuwa wavivu. Unajua mtu ambaye anaamka tu asubuhi hajui
Maskani.
Na madawa.
anafanya nini, eh? Anaenda tu kijiweni, akishabembea pale anajiona kama yuko Marekani, kama yuko Uingereza, anaona ni dunia yote yake, kazi tena hataki kufanya. Na walianza kazi walikuwa wavivu wavivu, nimegombana nao na jana hapa kidogo hapa niwapige na makofi, Seba akawa anaanza kulia, nikamwambia usinililie, hapa ni kazi na mtu ambaye anakupenda anakurudi. Kwa hiyo vijana hao wamekuwa wasikivu, waelewa.
Ni kweli.
Binafsi nimeifurahia sana kazi yao. Kwa hiyo mimi nawaomba sana tuwape kazi hawa vijana. Wapo wengi wengi wengi, na kila mmoja ana utaalamu wake, ana sifa yake ya kazi, si ndio vijana?
Kabisa.
Hebu niwaulize nyinyi, mnajisikiaje baada ya kuona mko nyumbani kwa mama wa Neema, mnapaka rangi nyumbani kwake na nyumba imependeza, na kuna watu wako hapa kwenye skrini wanawasikiliza, wanawaona vile mlivyokuwa na sasa hivi jinsi mlivyo.
Ni kweli mama.
Tukianza na kwako Seba.
Kiukweli ni jambo la kipekee sana na ni faraja kwa sababu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni hatua, si kitu cha mzaa mzaa kama ambavyo umesema. Ukishakuwa kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, wengi wao nafikiri wanajua, ukishakuwa mwathirika wa madawa ya kulevya, I mean bangi, madawa hayo ambayo yanachomwa kwa wengine, ni kitu ambacho kinamfanya mtu kupoteza fahamu ya kuweza kufikiria makubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekipokea sisi wengine mpaka tumefikia hapa kupitia wewe, kiukweli ni furaha kwa sababu ulianza kwa maneno na sasa tunaona vitendo. Ni furaha kubwa sana. Binafsi najivunia kuwa sehemu yako. Niseme asante na Mungu azidi kukupa neema ya pekee, yani neema izidi kuwa neema na neema juu yake. Kwa sababu si peke yangu, tuko wengi na kila mtu ana uwezo wake, ana taaluma yake. Lakini katika ule uathirika wa madawa ya kulevya inafikia wakati mtu unashindwa kufanya kitu Kwa sababu ukifika kijiweni unakuwa tu ni mtu ambaye umekaa, ukishakula kitu unasizi, unaanza kusikilizia, unapiga hesabu, lini nitaenda Ulaya.
Mm.
Mara nyingi vijana wa Kitanzania tumekuwa tukifocus sana kufikiria South.
Mm.
Kumbe hata hapa maisha yapo.
Mm.
Ila kwa sababu ya maisha tu ambayo tunatoka kwenye familia zetu, kama ulivyosema, wengine tunakutana na changamoto za kifamilia tunavyoishi, wengine ndio hivyo ukiburi kwenye familia, tunajikuta kwamba mimi naweza, mimi mtoto wa kiume, mimi nishakuwa, unajua eh?
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unafanya vitu unaamini unaweza kuamua pasipo kumsikiliza mzazi, kumbe si hivyo.
Yeah. Mm.
Ila kupitia wewe tumekuwa sehemu ya kujikumbuka, kujitambua na kuweza kufikia malengo kama hivi ambavyo umeamua kutusapoti kwa kutupa maneno, ila pia kutupa vibarua ili mradi tuweze kujihakikishia tunajitengenezea maisha yaliyo bora katika familia zetu. Kwa hiyo tangu nimekufahamu wewe pamoja na baba, kiukweli na enjoy, nisiwe mnafiki, nina furaha kubwa sana moyoni mwangu kwa sababu hata vile nilivyokuwa navifanya nimeshaondokana navyo, na sasa nimekuwa ni mtu ambaye naonekana kwa watu, naonekana katika jamii ambayo ilikuwa hainithamini, leo nathaminika na naonekana.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu nina furaha kwa kweli.
Mm.
Nashukuru kwa support yako, na hata hao ambao wanatusikiliza muda huu watuamini kama ambavyo umeweza kutuamini mama.
Mm. Mm.
Naamini kupitia wewe watakuwa na imani kubwa sana, kwa sababu wewe ndio uko karibu sana na sisi na umeona mabadiliko yetu tangu tulipokuwa kule mpaka sasa hivi tulipo, wewe mwenyewe unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu na wao wanapaswa kutuamini, basi watushike mkono, sisi ni vijana wao, wasituhukumu kwa sababu sisi ni binadamu, kukosea ni sehemu ya maisha.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tusionekane kwamba ni vijana ambao hawana thamani au hawawezi kufanya chochote.
Mm.
Vya kufanya tunavyo, ila tu ni zile changamoto ambazo binadamu yoyote anaweza akazipitia.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru kwako mama katika hili ambalo umeamua kusupport.
Sawa, kuna vijana wenzio pia ambao bado wako huko na tunatamani na wao wawe kama wewe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wewe unamwambia nini kijana ambaye amepitia huko na anakuona wewe sasa hivi uko mtu kabisa, unafanya kazi sasa hivi, huna tena ile tabia ya uvivu? Nini unamwambia naye kijana mwenzio? Kwa sababu nia na mazumuni na wewe utamani na wao pia watoke kule waliko, kwa sababu unajua ulivyokuwa unateseka, unajua ulivyokuwa unahangaika, hukuwa unapata watu wakuja kuwasemesha, kusema na nyinyi, si ndio?
Yeah.
Lakini nimetokea mimi nimesema na nyinyi, lakini inawezekana kuna wengine ambao tunasema nao bado ana ule ukaidi fulani. Wewe unamwambia nini kijana mwenzio
Mimi ninachoweza
ambaye yuko kule lakini
kumwambia kijana mwenzangu ambaye atakuwa anaisikia sauti hii na kutazama, nafasi bado anayo.
yeah. Mm. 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 Mm.
Nafasi bado anayo kwa sababu yeye ni kijana. Kila ambacho amekipitia ni sehemu tu ya maisha. Lakini kwa maneno haya ambayo wewe umeyasema, na mimi naomba niseme kwamba kama mimi niliweza, hata yeye anaweza.
Mm.
Ni kusubutu kusikiliza na kuchukua hatua ili kuweza kuondokana na hiyo hali, kwa sababu hakuna faida, kiukweli hakuna faida yoyote.
Mm. Mm.
Zaidi zaidi tu ni uathirika kwenye ubongo, unakuja mwili pia, yani
Choka, kuzeeka mapema.
kiukweli unauchosha mwili na akili.
Mm? Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kijana ambaye ananisikiliza na ananitazama muda huu, iwe ni sehemu ya kujifunza.
Mm. Sawa kabisa.
Ajifunze kupitia mimi na Bwana Sekani hapa, kwa maneno yako mama, asikilize, yani asichoke kusikiliza.
Mm. Mm.
Naamini hiyo ni hali tu, ataondokana nayo. Hata sisi mwanzo tulipata tabu sana, sababu ilifikia wakati hata kula chakula sasa huwezi kwenda kula ile chakula ujisikie kabisa unakula.
Mm. Mm.
Ukishaacha kitu, unajua kuna vitu yani mwili unakuwa unaendeshwa na vitu fulani.
Mm.
Lakini taratibu taratibu tuliweza. Kwa hiyo hata yeye ana uwezo wa kuweza kuchukua hatua, ni kusimama tu kuonyesha kwamba yeye ni kijana na anayo nafasi kujisimamia na kufanya vitu vikubwa.
Sawa.
Tunavyo vitu.
Mm.
Tunavyo vitu. Kwa hiyo kikubwa ni kutusikiliza na kuweza kuchukua maamuzi.
Sawa. Sawa. Aha.
Mpe Sekani naye azungumze.
Ndio.
Sekani, umemsikia mwenzio alichokiongea.
Ndio mama. Ah, nimemsikia.
Mimi nimependa, nimefurahi kwa sababu ushuhuda unajenga, ushuhuda unaponya, ushuhuda unafungua, si ndio?
Yeah, sure. Kabisa. Kabisa mama. Ndio. Ndio.
Ushuhuda unabadilisha, unakupa maisha mengine.
Ah, kabisa, kabisa.
Si unaona saizi unafanana na mimi.
Shavu linatoka mama.
Tunakaa pamoja hapa, uko nyumbani kwa mzee wa Neema na mama wa Neema, unatengeneza nyumba ya Bishop.
Shavu. Eh. Na pia nilikuwa namwambia ndugu yangu kabisa.
Si kama unanielewa? Ambapo watu kama nyinyi wakati mwingine kuingia sehemu kama hizo watu wanawaogopa.
Ah.
Anaona huyu kibaka. Nilikuwa namsikia hata Ananja, mchungaji Ananja.
Eh, ananja. Eh.
Anasema ninakaa na watu kama hawa, hawa wananiibia, hawa wananijeruhi, lakini nipo nao tu. Ni kweli, lakini mimi nilisema msiniibie, msiniumize, msinijeruhi.
Hawachoki. Na hatukuweza kufanya hivyo.
Mimi ni mkali. Na ni mkali kweli. Nakuwa mkali kwa sababu gani? Nataka nikuponye.
Nataka mabadiliko. Ya, nataka mabadiliko.
Si ndio Seba? Juzi nilivyokuwa mkali kwani ulinichukia?
Hapana.
Nilitaka ukimbize maana ulikuwa bado una kale kauzembe fulani hivi, si ndio?
Lakini nama.
Sekani, natamani useme jina lako kamili na wewe ujuzi wako hasa ni nini na unajisikiaje mama wa Neema na mzee wa Neema kukupa kufanya kazi ya kubadilisha mandhari ya nyumba yao, kwa sababu tukimaliza ukuta tunaingia kwenye nyumba yenyewe, si ndio?
Ya. Ndio. Ah. Kweli.
Una nini la kusema kwa vijana wenzio? Zungumza kwanza jina lako na wewe nani yako ni nini, kwa sababu ninachojua Sekani, sore Seba alisema kwamba anataka ampate mtu wa kufanya naye.
Okay. Yeah, sure.
Akaniambia mimi nimtafutie. Nikamwambia a na wataka nyinyi ndio akakuchukua wewe, japo wewe anasema sio buni, sio kazi yako hiyo.
Mjichague, mjitafute. Yeah, kabisa.
Wewe una utaalamu wako mwingine. Lakini hapa imebidi tu akuchukue wewe ili mfanye pamoja na maisha mengine afanye nini?
Ndio.
Unaweza ukabadilisha, kwa sababu hata mimi kile nilichokisomea unajua sio ndo ninachokifanyia kazi.
Yaende. Sio unachokiishi. Ah, sure. Kabisa.
Nilisomea kitu kingine, lakini ninachofanya biashara nafanya kitu kingine. Kwa hiyo hata na wewe bado ukiona huku kumekuwa sio kazi hazipatikani, tunaingia kwenye nani nyingine, mradi tufanye nini?
Kitu kingine kabisa. Bado.
Tupate mkono kwa nini?
Tusonge mbele, uende kinywani.
Kwa tumbo. Maana tunaambiwa asiyefanya kazi na asile, si ndio?
Kabisa.
Haya, tuambie na wewe Sekani.
Kabisa mama. Kwa majina naitwa Sekani Henry.
Weka hapa mic yako.
Kwa majina naitwa Sekani Henry, ni kijana mama Neema hapa kama mwenyewe alivyojieleza. Mama yetu tunampenda sana. Mama nakupenda sana.
Nawapenda pia, yeah.
Kwa maana kwa nguvu uliyoitumia kwa kunibadilisha mimi kijana wako, haikuwa rahisi kabisa.
Haikuwa rahisi tena, watu walikuwa unanuna hatari.
Yaani na kikubwa mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wako, pia kwa kunikutanisha na wewe.
Nakumbuka. Amina.
Ya, maana nimekutana na wengi wengi walikuwa wanaonyesha ile willing ya kutaka kusaidia. Yani mtu unakutana naye yuko na willing ya kutaka kusaidia, atakusaidia tu kwa mawazo, lakini sio yule mtu kukushika mkono kukutoa katika lile tope ambalo linakukandamiza uende ndani. Lakini nimekutana na wewe, umekuwa ni mtu wa kwanza kuchukua hatua baada ya kuona kwamba hata hawa ni vijana na vijana wangu wanateketea. So mi siko tayari kuona vijana wanateketea kama hivi, kwa sababu sisi ni wanao. Na ulituchukulia sisi ni wanao, sio kwamba huyu mdogo wangu, huyu ni mtubaki, huyu mvuta bangi na vitu kama hivyo.
Of course.
Mi naachana, lakini ulikichukulia sisi kama wanao, ukatuona tupo katika tope na tunadidimia katika lile tope.
Yeah.
Chap chap ukaja, kwa sababu tulikuwa tunapotea, mkono ndio ulikuwa unapotea.
Yeah.
Sawa, mkono ulikuwa unapotea, ukaja ukadaka mkono, ukatuvuta. Ukatuvuta na kututoa katika lile dimbwi. Mimi nachoshukuru, nashukuru hasa, nashukuru kwa sababu mimi kwanza professional yangu ni computer and mobile technician. Natengeneza computer.
Ulisomea mwanangu?
Ya, nilisoma Bandari College.
Wapi?
Kwanza nilichukua certificate ya Arusha, nikaja kusoma wanaita nayo certificate pale pale Bandari College pale.
Okay. Sawa.
Ya katika wakati la kupiga hatua, kwa sababu sikutaka kwenda mbele wakati huko nyuma sijajua nini kinahitaji mimi nipitie. Ya, lakini mpaka niko hapa na dili na brother yangu hapa katika kazi yake ya decoration. Mimi napenda kumuita decorator, na decorator mzuri sana hasa kwa sababu
Yeah. Kilizi wangu.
hata siku niliposikia kwamba ameniambia mama ameniita, sijui nani kamwambia kwamba mimi nafanya kazi ya kupaka rangi, kwa sababu hatujawahi kuji expose kwako kwamba
Of course.
tuko na talanta gani. Hatukuwahi kukaa Kaongelea kwamba mimi na talanta ipi, huyu akasema
Katika unasahau tu, unajua bado hapa pajakaa vizuri, lakini pameshakaa vizuri.
ya.
Wakati ni siku ya kwanza nazungumza na nyinyi, wewe ulisema nani zenu ninazo, umeelewa eh?
Kwa hiyo okay.
Na wewe ulisema.
Kweli.
Kwa hiyo niliwaweka kichwani, umeona?
Ya.
Kwa hiyo nilivyoweka kichwani nikasema ngoja nianze na huyu. Niliangalia mazingira ya nyumba yangu nikaona sio rafiki. Kwa hiyo ninazo taarifa zenu kutoka kwenu nyinyi wenyewe, sio kwamba kuna mtu kaniambia.
Ndio.
Nyinyi mnasahau tu kwamba mlishajieleza mwanzo. Yeah.
Kingine mimi naweza nikasema hivi, nilikuwa na type document ambayo haikuwa saved kwenye memory.
Umekumbuka eh? Yeah.
Kwa hiyo RAM ile RAM, kwa sababu usipokuwa una save, yani ukiwa una type document usipo save RAM inapotea, RAM inapoteza kumbukumbu.
Yeah. Yeah, usiposevu inajidelete ya.
Kwa hiyo sasa tayari kumbukumbu isharudi, kumbukumbu isharudi.
Yeah. Yeah. Utakaa sawa tu, mbona uko vizuri mpaka dakika hii. Yeah.
Yani
Yeah, nafikiri ni ule furaha uliokuwa nayo yeah.
kwanza kitu kikubwa ambacho mimi na feel proud kuwa na wewe, kukutanishwa na wewe, ili shavu.
Yeah. Jamani. Yeah.
Ili shavu. Maana sikuwaza, yani sikutegemea kama nitarudi kuwa mimi.
Amen. Yeah. Amina.
Na kweli nilikuwa na hata mimi pia sometimes nikaga na brother hapo, namwambia da brother, mimi sijawahi kuona kweli watu wapo hata leo kati brother anatuchukua na tunaendelea na kazi, nikamwambia hivi, katika maisha yako brother yako au sister au mjomba au babu, ushakumsikia kwamba anamuongelea mtu kama Elizabeth Kilili jinsi alivyo na moyo wake jinsi ulivyo?
Najisikia furaha sana.
Yaani ni mtu ambaye yuko tayari hata ungekopo na uwezo ile kwamba nitoe moyo wangu nikupe, kwanza ushike hata kwa dakika kadhaa afu nirudishie. Na ni mama yuko hivyo. Nilikuwa namwambia brother, na mwenyewe akaniambia mimi sija kukutana na wewe mtu, nikamwambia na hata kaa aje kutokea. Na hata kama atakuja kutokea sio yule akuja kutukumbatia.
Atakuwa photocopy au?
Yani hata photocopy, unajua photocopy nyingine zinakuwa zinachafua hata karatasi.
Ni kweli.
Zipo photocopy lakini unatoa photocopy.
Za inahitaji service ili zisichafue. Wewe kiboko.
Sasa na service yenyewe inaweza kuwa service isiwe service. Yani isiwe service. Tunakuwa tunakarabati tu ili kazi iweze kuendelea. Lakini wino unakuwa yani wa kuumiza macho. Lakini wewe ni wino ule mwangavu.
Amen.
Yani wewe ni dira.
Nimepokea hiyo. Amen.
Yani wewe ni dira, wewe ni mwongozo wetu sisi.
Amina. Amina. Asante.
Mimi mpaka niko hapa, hii sio professional yangu. Mpaka niko hapa nimekataa ile idleness. Yani kuwa idle mpaka nikamwambia brother, mimi hiyo unaoenda kufanya mimi sio professional yangu.
Yeah.
Lakini naomba mimi ni muelewa. Utakaponielekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, hata ukiniambia wewe koroga tu hivi, fanya hivi, koroga, mimi hapa nitakuja kukarabati. Hata usiponipa hela, mimi niko tayari ili niondoke huko mtaani. Sitaki kuwa kila siku naonekana onekana tu. Na mama akashasema sisi tujitafute na tujipate.
Tujipate. Kwa hiyo mmejipata.
Na ana sio kidogo, sio kidogo mama. Yaani sio kidogo. Hasa mimi sio kidogo.
Yeah.
Maana da, yani mimi kama niliko huko au nimetoka huko, mimi mpaka familia nilikimbia mama.
Kwani uliingiaje na wewe humo?
Kwenye familia?
Kwa sababu umesoma, umesema na ulikuwa na ujuzi wako mzuri.
Ya.
Sasa ulijichanganya wapi?
Kwenye masuala ya uraibu. Yaani ile ilikuwa zile anasema eti tukichoma tuna release stress na tunakuwa tuko huru.
Ulijichanganyaje? Unajua mimi sielewi.
Yani unajiona uko huru kwamba hata kama mtu alikuwa kakukwaza ukivuta tu unaona baridi.
Wakina nani walisema au baada ya
Yani ilikuwa ni msukumorika. Mimi naweza nikasema ni msukumorika kwa sababu mimi sijaanza jana wala juzi. Tangu 2014. Tangu 2004 darasa la 6.
Umeanza. Ulikuwa unavuta nini sasa? Sigara ya kawaida, bangi.
Bangi. Bangi.
So jaribi kichwa kijaribika.
Na hicho ndio ninachomshukuru Mungu.
Amen.
Ninachomshukuru Mungu kitu kingine, baada ya kuendelea kuvuta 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 na kuvuta na kukutana na watu wazima wananiambia bwana unavuta bangi. Bangi hiyo itakufanya wewe upotee. Utakuwa mwizi, utakuwa na dharau. Lakini ninachomshukuru Mungu, sawa nilikuwa na tapeli, yani utapeli ulikuwa ni sehemu ya maisha katika harakati za mimi kujitafutia jala.
Yeah.
Watoto wa mjini tunasema jala, pesa. Lakini wizi yule kuingia maungoni kumkaba mtu au kumkuta mtu tu nimeenda nimemletea dharau kwa sababu ya bangi, hapana. Hizo njia sikupita. Kwa kweli hizo njia sikupita, ile nilisimama na mimi nilishia kwenye bangi na kula kula mitungi.
Sawa. Kwa hiyo uliisha kwenye bangi tu.
Sigara nilivuta, lakini sikuipenda sigara kwa sababu huko nilikuwa naogopa.
Ila ukufikia ile kujichoma. Okay.
Yaani huko nilikuwa naogopa kwa sababu ninaye brother yangu ninayemfuata akitoka yeye ni mimi. Naye alikuwa mraibu.
Vibaya mno. Mpaka juzi jana si juzi nilikuwa naendelea na kazi, nikamwaza brother, nikasema brother nikimkutanisha na mama sio ataweza kabadilika, lakini kwa ule umri aliokuwa nao na mambo ambayo kayapitia, stress ambazo yuko nazo, mimi mwenyewe nilijaribu sana baada ya kuona sawa, mimi nilikuwa kwenye uraibu, lakini nilikuwa natamani brother yangu aishi katika maisha fulani ambayo mimi mwenyewe angenipendeza, yani angetutoa sisi katika aibu, kwa sababu wazazi walifariki wakatuacha, na yeye alikuwa sio mtu wa yani sio mtu wa kukaa kuzungumza na mtu kuelezea yale maumivu yake, kuelezea zile hisia zake.
Hayo utaeleza siku nyingine. Hili ni kokolo. Kulitoa huko litawatoa. Nataka tu uongelee sasa namna ambavyo unafanya kazi kwa Mama wa Neema, unajisikiaje, na mwisho wa siku nataka useme na vijana wenzio ambao nao bado wako kwenye uraibu, japo wengi najua wameshaanza kujipata, lakini kupitia wewe watu wanaweza pia wakakomboka kutoka huko.
Ya kabisa kabisa.
Unajisikiaje kwenye kufanya kazi kwa Mama wa Neema na Mzee wa Neema?
Mimi kwanza naona ni baraka ya pekee. Naona ni baraka ya pekee kufanya kazi kwa mama wa neema. Mama mwenye neema zake, kwa sababu sikutegemea kama ningepata hiyo fursa siku moja na mimi nikawa mmoja wa kudili na sehemu ya maisha yake, tuseme kama nyumba kama hivi, kupaka rangi kama hivi, nyumba unaiona kama hivi inavyopendeza. Hii ni kazi ya mikono yetu ambayo Mungu ametubariki na ametupa, ametufanya sisi tuwe na hiki ni kitu ambacho kipo ndani yetu, kinaishi ndani yetu, na mama wewe mwenyewe ukaamini katika sisi, ukutaka kutu underestimate, kusema kwamba nyinyi mlikuwa mnavuta bangi, nyinyi nikiwapa kazi yangu itakuwa, kwa sababu hata juzi ile ulipokuwa unatupokea, mimi nilizidi kukupenda.
Sawa sawa.
Mimi nilizidi kukupenda kwa sababu niliona hisia zako juu yetu. Yani kwamba tukaona kabisa kwamba ya huu ni upendo, yani huu ni upendo. Huyu angekuwa tupendi huyu, asingekuwa anatuambia hivi.
Kwa nini niliwafokea? Maana ukisema tu ulikuwa unatufokea, yani ilikurupuka tu.
Si ulitufokea kwa sababu mimi naweza nikasema ilikuwa ni uzembe. So hata simu tunaongea na simu kwenye kazi ni kitu ambacho tulikuwa tushasahau kwamba simu inaweza kukufanya ukafukuzwa kazi.
Yeah.
Yani uko kwenye majukumu unaendelea na simu, si una chat na nani na nani, wakati kazi inahitajika ishi kwa wakati, na tulitoa deadline ni siku 4, siku 3. Lakini sasa siku 3 zikawa tena 4 na nyongeza ukatuongezea mwenyewe kwa mapenzi.
Yeah.
Na ile ni leo, na sisi tukakuahidi kwamba leo tutakabidhi kazi yako.
Ambao nimesema leo nimekabidhi kazi yangu.
Ya, na nashukuru mama, nashukuru Mwenyezi Mungu akubariki sana sana sana, na azidi kukuweka, akupe pumzi ya uhai, akubariki na akulinde.
Amen.
Ya, akubariki na kijana mwenzangu ambaye yupo huko kwenye dimbwi, ambaye yeye anapotea, naambia tu aamke.
Kijana mwenzio ambaye bado yuko huko unamwambia nini?
Kila mtu ana kitu ndani yake. Tujiamini.
Aamshe.
Yani aamshe, yani aongee kwanza na yeye aliye ndani. Ya, kwa sababu ukizungumza na mwenzio anaweza akakwambia kwamba hapana, huko sio, lakini akikaa mwenyewe akijitafakari, akiona mifano, kwa sababu wapo wengi na natumai hata kutuona watakuwa wanatuona sisi hapa sasa hivi, watakuwa wanatuona hivi tunavyozungumza, na wao wenyewe wanajua njia tulizopita sisi mpaka hapa tulipo sisi sasa hivi.
Yeah. Amina.
Mtu alioniona mimi mwaka wa jana mwezi kama huu, akiniona hivi sasa hivi atashangaa kwanza. Hii ni neema ya pekee, yani neema juu ya neema juu ya neema juu ya neema, yani ni beyond imagination mama.
Amen. Jamani, vijana hao wanaongea sana. Usipowastopisha hao utajikuta hapa tunaongea mpaka kesho.
Sasa vijana waamke.
Jamani, nyinyi ni baraka sana.
Sawa.
Nimeipenda kazi yenu na enjoy sana, lakini niendelee kusisitiza wazazi wenzangu.
Kingine mama samani, hata wao vijana wenzetu pia ni baraka kabisa.
Amen. Amen.
Yani waamke, wajikubali kwamba wao wanaweza, yani wasikae wakaona kwamba hapana, ni kwamba walikataliwa na yule, basi yupo mtu ambaye anaweza akawafanya wao wakaamka, akawashika mkono, wakasimama, wakapita katika njia iliyonyooka.
Amina. Amina.
Ya.
Amina.
Nashukuru sana mama kwa mapenzi yako.
Jamani, amina.
Mungu akubariki sana.
Nyie ni baraka sana na kazi yenu narudia tena naiona ni njema sana, ni nzuri sana.
Amina.
Na watazamaji wa ambao mnaona vijana hawa hapa, kama nilivyotoka kusema hapo awali, ni vijana ambao walikuwa waraibu, wavuta bangi, vijana wa mtaani tunaita masela, masela, oye oya oya oya, go, give me five basi.
Kabisa. Masela. Lakini alikuwa masela mavi.
Umeona masela mani, yani ndio hawa.
Yaani
Hawa ndio watu wangu mimi hawa, huwa napenda sana kuona vijana Kuna jambo wanafanya. Kwa hiyo furaha yangu kubwa ni kuwaona hawa vijana vipaji vyao wanaviendeleza, vinakuwa, tunaona, tunaviona kwa muonekano, wafanye kazi, waache biashara kukaa mitaani.
Hakika sa.
Kwa hiyo hata mzazi mwenzangu nafahamu, hata na wewe kuna wazazi wengine mpo huko majumbani, mna vijana wenu nao wamepita, wanapita katika mazingira magumu, wamekimbia nyumbani, wamehama nyumbani, yaani wakifika getini wamebaki nje, anayeingia ndani ni kiwiliwili, yeye kabaki nje.
Kabaki nje.
Mimi nipo, tuwe tunakutana na vijana kama hawa, tuwe tunazungumza nao, waleteni kwangu. Nipo mama wa Neema, yupo mzee wa Neema, tutasema nao, tutawatoa katika uraibu, si ndiye?
Kama ulivyosema namba zipo.
Na watakuwa vijana safi, watakuwa vijana watenda kazi, watakuwa vijana saundi, watakuwa vijana ambao wanaonekana katika jamii, lakini pia hawa ndio vijana wa taifa la kesho.
Mama. Kabisa.
Tunategemea vijana. Wazee sasa hivi tumeshaanza kuchoka. Sasa vijana kama hawa tukiwaacha wakapotea tu mitaani hivi, kesho hii nchi yetu, dunia yetu itaongozwa na wakina nani?
Taifa linapotea.
Itaendeshwa na wakina nani? Ni kweli wazazi tujitahidi kuwa na karibu na watoto wetu, tuwakumbatie, tuwafanye marafiki zetu.
Taifa linatuangalia.
Yes, hata kama mtoto amekukosea, mtoto ni mtoto tu.
Taifa linatuangalia.
Mtoto kwa mzazi hajawahi kukua. Tusifike mahali tukakata huu mkono tukautupa kwa sababu umechafuka na mavi. Ni kweli wanachafuka, lakini kuna namna ambayo imewapelekea kuchafuka. Tuwavute, tuwarudishe nyumbani, tuwasafishe, tuzungumze nao, tuweze kukaa nao na waweze kuendelea kufanya kazi, kwa sababu vijana wengi wamekuwa sasa hivi, wengi wako mitaani, tunakosa nguvu kazi ya kufanya kazi.
Usiuawe.
Hata vijana wakija wakifanya kazi siku mbili tatu tukachoka. Watoto na vijana wanataka maisha shortcut, anataka aendeshe gari nzuri, aishi nyumba nzuri. Matokeo yake vijana sasa wanataka sasa wapate sasa wakina mama ambao tayari wana huyo mama hata ukimpata hawezi kukusaidia kitu.
Mashuga mama. Sana sana nakupa maradhi tu.
Ukimboa, mimi siongelei malazi, siongelei chochote, wala sitaki kusema atakupa nini, ila sio saizi yako.
Na maradhi yapo.
Atapita na wewe siku mbili tatu, kimboa, kimuuza na kutupa kula, navuta tena kijana mwingine.
Siku mwingine tunayaona hayo.
Unaona tunapofanya sisi maisha mengine yanafanya nini?
Tunayaona.
Kwa hiyo tunahitaji vijana na nyinyi mfanye kazi, muoe wake zenu. Sawa? Nyinyi ni wanaume kabisa saundi, acheni mambo ya shortcut, acheni mambo ya kutafanya. Hauwezi, hakuna pesa yoyote inaweza ikaja pia hata kwa miujiza. Maana watu wengine wanataka kupata pesa kwa miujiza. Hakuna pesa ya miujiza. Unataka pesa wewe fanya nini? Kila siku nasema fanya kazi. Nyinyi ni baraka sana, nawapenda sana wazazi wenzangu. Hawa vijana ni watoto wetu, tuwabebe, tuwalee, tuwape kazi. Kazi yao mmeiona, wameifanya hapa nyumbani kwangu, na ni kazi nzuri, kazi safi, inaenda vizuri. Alafu hawana gharama za hivyo, gharama yao ni nzuri kabisa, sio wale maprofessional anataka milioni 1, milioni 2, hawa hata nikitaja ndani yao hapa, yani bei nzuri tu, hata sisemi, mbona maprofessional.
Ndo sisi pia ma professional. Sisi pia mama ameona kutupatia vitendea kazi, maana tulikuwa tunafanya kazi kiloko, sasa hivi tupo kiprofessional zaidi. Yaani mama wa Neema, wewe ni baraka sana.
Yeah. Na baba, mama pamoja na baba ametupatia hizi uniform ambazo zina hii neema. Hii ni neema ya pekee kwa kweli, sio kitu cha masiara.
I say. Na neema ipo ndani yetu. Kabisa.
Tumekuwa professional sasa. Tunaonekana.
Ni professional kabisa.
Na hizi kila mtakakokuwa mnaenda ndio mtakuwa mnavaa, sawa?
Usiseme sisi sio ma professional. Tunawia, ya.
Na zikiisha, mimi nawaahidi
Uniform ya kazi. Ndio.
Tuna provide nyingine.
nitakuwa nawapa vitendea kazi, sawa?
Asante sana mama.
Amina.
Kwenye uniform sio kwamba unaenda kupaka rangi kwamba nawapa na rangi, rangi wanatoa bosi mwenyewe ambaye anataka umfanyie kazi, ila
Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Amina.
vitendea kazi vya namna hii, geuka nyuma basi vionekane vizuri, ha?
Hivi.
Hivi nitakuwa nawapatia mimi mwenyewe, sawa?
Sawa sawa. Amina.
You see, asione kwamba umeenda kununua sokoni.
Amina.
Hivi ni brand yako. Hii ni brand yako mama.
Eh?
Hii ni brand yako.
Sahihi kabisa.
Yaani hii ni wewe ni wa kipekee.
Sahihi kabisa mama.
Umeona eh?
Wewe ni wa kipekee. Hatokaa tokee tena. Kazi ya vijana wa mama Neema.
Ya. Kibanda hiki nacho amepaka wao. Kimependeza kabisa. Ila nyinyi ni wachaguzi wazuri sana wa rangi.
Warangi
Kwa hapa bado kozi moja ya mwisho.
Barikiwa sana mama. Hapa kuna sehemu tulipiga huku tulipiga tatu. Ila umeona kuna sehemu kama hivi.
Hadi kule nyuma.
Hizi lazima tuje kutouch.
Ya kufunika hiyo.
Hii kufunika kwa sababu umeona bado
Yaani lazima iwe rangi hii.
Moja.
moja. Sahihi kabisa.
Si ndio?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hizi ni kazi zao ambazo hao vijana wamefanya.
Kwa mfano hapa hii ni rangi ya grey ambao bado hapa tutapiga koti nyingine na kufanya skati hizi, kukatia humu nyeusi baki yenyewe na hii ya grey baki yenyewe ili muonekano ukae kwenye uhalisia wake.
Okay.
Kwa hiyo hapa bado koti moja na kufanya skati kukatia, nyumba itakaa vizuri.
Sawa. Sawa.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.